Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Hatutaenda kwenye haya mliyoyaleta. Nitafundisha jinsi ya kupata vitu vyote au mambo yote ni kutafuta jambo moja. Kutafuta jambo moja. Na hapa nimeangalia watu wameandika vitu, lakini jambo moja tu wamelisahau. Na hapo ndipo palipo na mchezo wa kutofanikiwa juu ya mambo unayotaka. Haleluya. Kwa kuwa mimi ni mwalimu, nitakufundisha kiualimu. Alafu baadaye nikwambie kwamba umekosea. Sasa ninyi nilipofundisha jana kwa muda mfupi tu hamkunielewa wote. Hamkufanyaje? Hamkufanyaje? Kwa nini hamkunielewa? Sikueleza. Sikueleza. Wote mlikuwepo. Njia ya kupata mambo yote ni kutafuta jambo, na hiyo ukilipata hilo, haya yote uliyoyaandika hapo yatakuja. Yatafanyaje? Nani anaamini? Nani anaamini? Nataka leo nikufundishe jambo ili upate yote, sharti utafute. Nani analijua hili? Anipe mkono, anyoshe mkono, asema hili hapa. Ukikosea usicheke wala msimcheke. Sema, anajicheka kwanza kabla hajasema. Kajaribu jaribu. Mwingine? Nani mwingine? Haya. Basi. Naye kajaribu jaribu. Njia ya kupata mambo yote ni kutafuta jambo moja. Unajua tunaweza tukawa tuna maombi mengi, na wakati mwingine tukawa na maombi ya muda mrefu, ya wiki, ya siku, ya masaa. Lakini maombi yako ya mwezi, ya wiki, ya masaa, ukawa hujamgusa Mungu. Ukawa hujamgusa. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekeza na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao, ndipo nitakapowasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ukitafute kwanza ni uso wa Bwana. Na hapo ndipo pana siri ya kupata haya yote unayoyataka. Wengine wanatafuta kazi, wengine wanataka kujenga, wengine wanataka kufanya biashara, wengine wanataka kusafiri, wengine wanataka kuzaa, wengine wana lengo la msingi, sema lengo la msingi, kuomba au kuwa na maombi ya kutafuta uso wake.
Tukiupata uso wake, na jambo la pili kuziacha njia zako, ndipo Mungu anapokusamehe dhambi zako na kuiponya nchi yako. Wewe ndio utakayesababisha Tanzania ipone. Wewe ndio utakayesababisha familia yako ipone. Wewe ndio utakayesababisha Kahama ipone. Wewe sema mimi. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe uombe, na maombi hayo utafute uso. Ukisoma lile neno la mwaka, mtafuteni Bwana pamoja na nguvu zake na kutafuta uso siku. Uso wa Bwana una nini? Baadaye tutaona huko mbele, alafu tutaenda kuomba, tutayaombea haya, lakini kwanza tutafute kwanza uso wa nani? Na huo uso wa Bwana ukishatuonekania, kuna vitu vingine ambavyo unatumia nguvu zako, hutakiwi tena kutumia nguvu. Sikiliza, jambo la msingi ambalo tunakwenda kulifanya ni kuomba. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tumeitwa kwa jina la Bwana, si ndio? Bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa, ndio wale waliaminio jina lake. Sisi tunaitwa watoto wa Mungu walioitwa kwa jina lake, sawa sawa. Sikiliza sasa, watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Nini maana ya kutafuta uso wa Mungu? Tukiangalia jambo ambalo Mungu analitaka kwako ili uso wa Bwana upate kuonekana kwako ni kuziacha njia zako. Njia mbaya ni pamoja na mawazo mabaya. Njia zako mbaya ni pamoja na kutokuamini kwako. Watu wengi toka wameomba hapa hawajawahi kuamini kwamba Mungu alikwisha tenda. Wanaweza kurudia yale waliyoyaomba mwaka juzi, mwaka jana, bado wanaendelea kumwambia Mungu hujafanya. Hawaamini kama Mungu amekwisha tenda. Ukiupata uso wa Bwana na ukaziacha njia zako mbaya, Mungu yuko tayari kusikia toka kwenye kiti chake cha enzi, akujibu sawasawa na mapenzi. Jioni ya leo hatutatumia nguvu nyingi, tutakachokitafuta ni uso wa Bwana leo uonekane na kuziacha njia zetu mbaya. Njia zetu mbaya ni pale ambapo tunaacha kuamini yale tuliyoyaomba. Tunakuwa tuna maombi ya kabla, tunaomba labda kabla ya mwaka kuanza, tunaomba kabla ya mwezi kuanza, tunaombea maisha yetu kabla hata hatujasafiri, na bado hatujaamini kama Mungu amekwisha tenda. Tunazunguka kama wana wa Israeli. Kosa moja ambalo Israeli walilifanya ni kutomwamini Mungu, wakazunguka siku 40 ambazo ziligeuzwa kuwa miaka 40. Na si kwamba Mungu aliwapa adhabu, ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na sisi tunaweza tukageuka kuwa wana wa Israeli tunaozunguka jangwani, na ndio maana unakuta majibu ya maombi yetu huwa hayajibiwi. Ndio maana unakuta watu wanahangaika tu, mara yuko kwa nani, mara yuko kwa nani, kwa sababu ya kutokuamini. Wangapi wako tayari kuamini kwamba yale waliokuwa wameomba toka mwaka jana yamekwisha jibiwa? Wangapi? Sasa ngoja nikwambie, mtu mwingine unaweza ukawa unawaza, kwani ujauzito unatoka wapi? Swali, ujauzito unatokana na nini? Wewe si mwanamke? Wewe si mwanamke? Si una tumbo la kuzaa? Kwa nini mimba hii? Ina maana una nyumba, una mimba, una tumbo.
Inategemea wewe unaamini nini juu ya kile Mungu amesema juu ya maisha yako. Kila ulichokiandika huko kiko humu ndani, kilishajibiwa, kilishafanya. Ukirudi kwa Yesu anasema, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, na Baba yangu wa mbinguni atatukuzwa ndani ya Mwana. Na mkiomba sawasawa na mapenzi yake, aminini kuwa mmepokea, nayo yatakuwa yenu. Kwanza, kabla yajawa kwako, ni lazima uyapokee kwamba ni ya kwako na uamini kwamba nimekwisha pokea. Haleluya! Wengi hapa tulioko hapa, tuliokuwepo wakati tunaanza msingi wa nyumba hii, nakumbuka tulikuwa na nini? Tulikuwa hatuna kitu kabisa, si ndio? Na tulikuja hapa tukaonyeshana kiwanja hata kabla hatujakilipia, tukasema mahali hapa tutajenga jina, tutajenga kanisa ambapo tutaabudia. Jambo la kwanza tulikuja tukamwomba Mungu hapa kwamba jina lake litangazwe hapa, liitwe hapa, na tulipolipata jina lake akajenga mwenyewe, ili mradi wewe ukubali kwamba unaye na yale aliyosema unayabeba na uko tayari kuamini kwamba yatakuwa, yatakuwa na yatakwisha kuwa. Hiyo ndio imani ambayo inatakiwa uwe nayo hapa. Nitawafundisha mpaka mwelewe. Kwa Mungu anapozungumzia habari ya kutafuta uso wake na kuiacha njia yako mbaya, maana yake ni kumwamini yeye katika yale aliyoyasema juu yako. Mungu anasema nini juu yako? Habari ya uponyaji, habari ya mahitaji mbalimbali ya kimwili na kiroho yamekwisha kuwa tayari. Wewe ni kutembea katika haya. Ahadi za Mungu zimehakikishwa na neno lake ni amina, ni ndio na amina. Unaamini nini juu ya kile Mungu amesema? Haya tunayoomba ni mawazo yetu, haya ni nini? Na matakwa binafsi, mawazo na matakwa, wala sio wazo la Mungu, ni mawazo, kwa sababu kuna uhitaji tulionao ndio unaotupelekea kwamba kuyafanya kuwa maombi. Mungu atamaliza njaa. Sikiliza, kanuni ni kutafuta uso. Mimi nikikaa pale ofisini, nikiona watu wananisumbua, naenda chumbani, nakaa kwenye kiti. Wakati nikiwa nimekaa kwenye kiti, ninaanza kutafakari mambo ambayo Mungu ameyafanya toka kwenye maisha yangu nikiwa mdogo. Ninaangalia mambo aliyoyafanya, alivyoniponya na mambo mbalimbali mpaka amenifikisha hapa, na jinsi ambavyo Mungu amenipa watoto ambao mimi sikuwazaa kutoka kwenye viuno vyangu, waliamini kile nilichokuwa nawafundisha, wakazaliwa wakawa wana katika ufalme wa Mungu. Nikikaa hapa naanza kuona mahitaji ya watu, nikiangalia mahitaji ya kanisa na mahitaji ya huduma ni makubwa sana. Mimi nikiwa nimekaa hapa, wewe unaweza ukaenda ukaleta pesa hata kama sijakwambia. Sikiliza, ukishakuwa na Mungu, ukikaa kwenye uwepo wa Mungu juu ya hitaji ulilonalo, Mungu anagusa mtu alipo, analeta. Sio uchawi, ni kumwamini Mungu juu ya hitaji ulilonalo. Na kwa kuwa Mungu amesema kila kitu atafanya, ili mradi tunaamini kwamba tunaye juu ya mahitaji yetu, na atatenda, na yuko pamoja na sisi katika kila kitu tunalopitia. Sasa unahitaji pesa, uhitaji kumwambia Mungu nataka pesa, uhitaji kumwambia Mungu nataka nini? Wewe angalia juu ya kazi ya Mungu. Zile pesa anazokupa si kwa ajili ya mahitaji.
Unaliwacha kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano kati yangu mimi na roho yako. Ukishakuwa na Mungu ndani yako, Mungu atawaleta walio wako kwa ajili yako. Tulisoma hapa juzi kwamba Mungu atakupa watu kwa ajili yako. Mungu ataleta makabila kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo wako watu kwa ajili yako na wako yako makabila na mataifa kwa ajili ya maisha. Kwa hivyo tunapopata uso wa Bwana kwenye maisha yetu, ule uso wa Bwana tukishaupata, unaanza kuvuta vitu, kuvuta watu, kukuunganisha na kila mtu unajua kile unachokihitaji. Mahitaji yetu haya yatajibiwa kulingana na jinsi utakavyopata uso wa Haleluya. Makanisa mengi wanachoshaga watu, naambiwa kwa kufunga na kuomba, na nilishafundisha habari ya kufunga. Biblia inapozungumzia prayer and fasting au fasting and prayer, yaani kufunga na kuomba, maana yake uwe umejidhabihu, umejitenga wakfu, umejiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Unakaa katika uwepo wa Bwana katika kungojea, na ni vema kumngojea Bwana na kutarajia yale ambayo Mungu aliyakusudia yaje kwako yakujie wewe bila hata kutumia nguvu nyingi. Hamjaelewa? Pata nafasi ya faragha ya kuzungumza na nani? Na Mungu. Na unapozungumza na Mungu unazungumza mambo gani? Sio haya, sio habari ya kazi, sio habari ya pesa, sio habari ya kujenga, sio habari ya tumbo. Unatamani kuona uso, unatamani kuona. Na wakati mwingine unaweza ukaimba tenzi za rohoni, ukaimba nyimbo za sifa ukiwa umekaa kwenye faragha yako. Unapata muda wa kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Unamwangalia Mungu jinsi alivyo mkuu sana juu ya maisha yako. Hatupati muda wa faragha na Mungu. Wangapi wameolewa? Wangapi wameolewa? Kuna kitu kinaitwa faragha. Nani anaweza kunipa mfano? Natoa mfano kwa mtu aliyeolewa au aliyeoa. Kitu gani unachokifanya mkiwa wawili? Msiwaze habari ya sex. I'm not talking about sex. Nazungumza mnafanya nini? Kuna mambo ambayo unazungumza na mtu, si ndio? Mwenzi wako, kuna mambo unayomwambia. Waliozeeka hawakumbushani hata hawatekenyani, hawacheki, hawataniani, hakuna. Mungu anafurahia watoto wake wanapokaa pamoja naye katika uwepo wake. Unapotafuta uwepo wa Bwana na kutafuta uso wake, maana yake utajawa na nguvu za Mungu ndani yako na uweza wa kupata vitu vilivyoko kwenye ufalme vilivyokusudiwa kukujia bila kutumia. Anaposema na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zako, unaziachaje njia zako mbaya? Ni pale unapokaa kwenye uwepo wake, badala ya kuwa na mawazo.
Kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili ukuinue, ukukweze kwa wakati wake, huku ukimtwika yeye fadhaa zako zote juu ya hizi fadhaa, juu ya haya matatizo. Kwani Mungu hajui kwamba unataka kujenga? Anasema mtakapojenga nyumba na kukaa humo, mkala mkashiba, msije mkanisahau. Anajua jengo lipo, ila wewe hujajua kama ninaweza kujenga, na nimeshawafundisha kujenga kunatakiwa kitu gani. Wangapi wameshatembelea saiti zao toka wiki imeanza? Wangapi wana viwanja? Ehe, umeshafika lini? Wiki iliyopita. Ulisema nini ulipofika? Ulitamka juu ya kiwanja, hujatamka juu ya nyumba. Mwingine aliyefika saiti. Ukifika kwenye saiti yako, cha kwanza unaanza kuiona nyumba imeshajengwa. Ukifika kwenye saiti yako, cha kwanza uione nini? Na ramani na rangi imeshapigwa na bati umeshaziona, na sio ile waliokuchorea, uliochora wewe. Na ukifika unasema nyumba itasetiwa, itaangalia hapa, na unaona na vitu ndani, vitanda ndani, magodoro tayari, rangi za namna gani tayari. Unaondoka, unamwambia Mungu asante, unamwambia Mungu Baba, katika jina la Yesu nataka nyumba, wewe sina pesa. Mungu atakushinda. Mungu anataka utafute uso wake, ukae katika uwepo wake, ukae katika faragha, uanze kumwambia Mungu juu ya mambo mazuri aliyotenda kwenye maisha yako. Mungu hataki kusikia machozi ya kulialia. Watu wananisema vibaya. Mungu hana shida na hiyo. Mungu anataka atukuzwe katika wewe juu ya yale unayoyaona kwa ajili yake. Najua mmeelewa. Wangapi wanajua uso wa Mungu na maana gani? Nini maana ya uso wa Mungu? Mtu sasa na kutafuta uso wangu, watu watafikiria kwamba sasa uso wa Mungu unafanana hivi. Hatuwezi ku imagine au kufikiri juu ya uso wa, ni uwepo wake. Ni nini? Uwepo wake unatisha kama nini? Hapa tulipo uwepo wake uko hapa, si ndio? Na tutautafuta huo uwepo wake ili haya ambayo tunayo, shauku, hamu, haja zilizoko ndani ya mioyo, na pengine na choyo kiko humo. Vingine ni choyo. Mwingine anataka apate bilioni 1. Ningepata bilioni kama moja, matatizo yangu yangeisha. Hayaishi hata kama ungepata bilioni 10, hayaishi tena, ndio yatakuwa mengi. Ukiwa na uwepo wa Mungu, hata kama huna pesa, bado utakuwa na amani na furaha kuliko kitu chochote. Uwepo wa Mungu unafunika kila kitu. Uwepo wa Mungu haukufanyi wewe uwaze juu ya chakula, juu ya nini, mali. Mali ni takataka. Nauliza, mali ni nini? Mali ni taka. Ulishawahi kuona waliokufa wote wanazikwa na pesa zao? Nyumba siku hiyo hiyo watu wanaanza kuficha mpaka hati, yaani wanazigombea. Nilicheka juzi, nasikia huyu waziri aliyefariki. Haya yote mtafanyaje? Tunazidishwaje? Tunapompata mwenye ufalme, na ufalme huo unamiliki kila kitu, na sisi tuko ndani ya huo ufalme, utahakikisha kila tunachokihitaji kinatimizwa. Hata kama hujapiga makofi. Kama mimi unasema muongo, nenda kafanye nafasi, pata muda wa faragha, tafuta mahali ambapo hakuna kelele za watu, anza kutafuta uso wa Bwana. Sema leo nataka nimuone Mungu.
Kwa sababu kila kitu kiko ndani yako. Ita uwepo wa Mungu, tafuta uso wa Bwana, utapata fikra pevu, fikra pana, mawazo makubwa, utafanya vitu vikubwa. Sikiliza. Mungu amesema tukitafuta uso wake na kuziacha njia zetu mbaya, ghafla Mungu anaanza kushughulikia nchi au mambo unayoyataka. Mungu anashughulika au anashughulikia mambo unayotaka pale unapotafuta uso na kuziacha njia zako mbaya. Njia zako mbaya ni mawazo mabaya juu ya Mungu, kwamba Mungu hajajibu, Mungu hajatenda, Mungu amechelewa, Mungu hanioni. Ndio maana ya njia mbaya. Mungu alikwisha kujibu, mpendwa. Biblia inasema, imbeni wewe uliye tasa, furahi kwa kuwa wewe utawazidi wanawake wenye watoto saba, utaitwa mama mwenye watoto wengi. Mama mwenye watoto. Unafikiri neno la Mungu limetanguka? Kila alichokisema, imbeni wewe uliye tasa, urukeruke kwa kushangilia, kwa sababu utaitwa mama mwenye watoto kuliko mwenye watoto saba. Maana yake nini? Una uzao mkubwa sana, na ndani yako utazaa mwana mmoja atakuwa mmiliki. Hamjaelewa? Hamjaelewa, mnashangilia tu. Haleluya. Nawachanganya. Na mimi nataka nikuchanganye mpaka uchanganyikiwe, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Kesha jibu, mpendwa, juu ya matatizo yako. Mnaamini Mungu ameshatenda? Sikiliza. Kama Mungu anaweza kushughulikia mambo yanayokuhusu, unafikiri kapungua? Unafikiri kapungua? Amepungua hajapungua? Alafu leta kitu cha kukandamiza. Hajaanguka. Mungu ataanza kushughulikia mambo yanayo. Ukitafuta uso wake na kuziacha njia zako mbaya, Mungu anaanza kushughulikia mambo yanayokuhusu. Anajua unaumwa. Kwani hajui? Hajui kwamba unaumwa? Hajui kwamba unadaiwa kodi ya nyumba? Hajui. Mungu anaposema mnikumbushe, hamaanishi juu ya shida hizi. Umkumbushe juu ya ahadi zake alizosema juu yako, umkumbushe juu ya ahadi. Hajasema useme juu ya chumba, kodi ya nyumba, madeni ya benki, jengo unalotaka kujenga, mke unayetaka kuoa, wachumba waliokukataa. Hajasema. Amesema juu ya nini? Ahadi. Maana ahadi zake zimehakikishwa na neno lake ni kweli na amina na ni ndio. Kwa hivyo chochote unachokitaka kinachohusiana na habari za mwilini kiko tayari, ila wewe hujaona. Niliwahi kufundisha somo linasema unaona nini? Kuna watu hapa hawaoni chochote. Na ndio maana nimesema unapoenda kwenye kiwanja chako, saiti yako, cha kwanza unachotakiwa kuona ni nyumba iliyokwisha kuwa tayari. Sio tanamna unaionayo. Basi wewe ni punguani. Kwa lugha nyingine wewe utakuwa nani? Kama watu walioko duniani wanaomba vitu vyao wanavifanya vinakamilika, wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu ambao unakupa uwezo wa kufanya vitu vikubwa, uone, unatarajia upewe nini? Kidonda. Unataka kidonda? Sikiliza. Nataka leo utambue jambo moja baada ya jingine kwamba litapanguka. Jambo moja baada ya lingine litafanyaje? Litafanyaje? Hata adui zako wataanza kuwa na hofu juu ya maisha yako, kwa sababu atakapouona uso wa Bwana juu ya maisha yako. Kama unabisha, Sikiliza wana wa Mungu. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu mpatanisha na maadui zake. Kama unabisha, njia zako zikimpendeza na hata maadui zako wataanza kujipatanisha na wewe. Mama mkwe alikuwa anakutukana, ataanza kujipendekeza kwako. Mawifi wataanza kujipendekeza kwako. Majirani wataanza kujipendekeza kwako. Leo tukiupata uso wa Mungu leo, beresha beresha nakwila gete gete umane gete gete, Mungu atafanya. Mungu atafanya. Siku moja Musa alipopanda mlimani, aliposhuka, wana wa Israeli walishindwa kumwangalia Musa. Mlishapasoma Musa aliporudi kutoka mlimani, wana wa Israeli walipomwangalia Musa waliona nuru inaangaza uso wake, walishindwa kumwangalia. Ilibidi wavae mtaji kwenye sura zao ili wasione ule utukufu aliokuwa nao Musa. Leo ukiwa na utukufu wa Mungu, nakwambia maadui zako watajipatanisha. Mtu akikuona anamuona Mungu kwenye maisha yako. Mungu watu wakikuona wataona nguvu za Mungu zikiwa ndani yako. Hakuna atakayeshindana na wewe. Angalia watu wanaoanguka na mapepo, maisha yao yalivyo, na hawawezi kupata fedha wala hawawezi kutajirika hata siku moja, lakini mapepo yakiondoka, kwa sababu umeanza kumfurahisha Mungu na njia zako zimeanza kumpendeza Mungu, mapepo yanakimbia, unaanza kupata pesa, nuksi zinahama, majanga yanahama, mikosi inahama, maana unanukia harufu nzuri. Wewe nenda kajenge nyumba, paka rangi, ulale kwenye kitanda kizuri kina godoro, kama utaota ndoto mbaya. Lakini unalalia godoro limekojolewa na watoto, kunguni wako mle, panya usiku ndio anakimbia, unasema wachawi wamepanda juu ya bati. Sikiliza ndoto zake sasa hivi. Haya, nenda kale ugali na maharage na mrenda, alafu tumbo lijae, ndoto utakazoota. Lakini kula nyama choma nzuri na kuku mzuri amewekwa viungo, umekunywa na kachai ka mdalasini, leo umejifunika shuka safi, uone kama mapepo yatakuja. Uchafu unafuata uchafu wenzake, si ni kweli? Pepo mchafu anafuata mchafu mwenzake. Wapigia simu wote, alafu nianze kuwaombea kwenye simu labda. Mna matatizo leo, watu fulani aondoke kwa jina la Yesu. Mungu haombi vitu vya namna hii. Mimi sijawahi kuomba kwamba Mungu nataka kujenga nyumba, sijawahi kuomba, lakini nilijenga nyumba. Sijawahi, na si kwamba nilikuwa na pesa, sijawahi kuomba. Sijawahi kuomba eti nioe mke, naanza kuomba sasa, Mungu naomba unipe mke na mahari. Wazo la kuoa likisha kuwemo ndani, Mungu analiona wazo langu, anashughulika na wazo langu na anahakikisha linatekelezwa hilo wazo. Maana mimi si mtoto wa mfalme nikiwa duniani. Wala mimi Mungu anasikiliza vitu vya namna hii. Yeye anaangalia kile kilichoko moyoni mwako ambacho utakapokipokea ukikipata kinaleta utukufu kwake, na Na nimeeleza kanuni ya kupata kile unachokitaka, kutoomba matatizo. Achana na habari ulionayo ya matatizo yako ulionayo ya kuhusu sijui mali, nyumba, watoto, gari, pesa, achana navyo. Omba unachokitaka. Ni kitu gani unachokitaka? Kitu gani? Kitu gani? Uso wa nani? Na kuziacha nini? Basi tunaenda kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, umesema ya kwamba tutafute uso wako na tuziache njia zetu mbaya, ili haya yote tunayoyatafuta duniani, matatizo, mahitaji, shida, haja za mioyo, matamanio binafsi, tuyaweke pembeni, tukuone wewe Mungu kuwa hazina, fedha ya thamani. Mungu, ninataka niuone uso wako kwenye maisha yangu, na dunia nzima na watu wote wauone mkono wako juu ya maisha yangu. Jioni ya leo, kusanyiko hili linataka kuona uso wako, ndipo utakaporuhusu mema ya nchi yawajilie. Kila mmoja sasa aanze kuomba kile anachokitaka, ili mambo yote yafuate kile ulichokipata kimoja. Uso wa nani? Anza kuomba. Omba. Unataka kuona uso wa Bwana jioni ya leo? Mwambie, nataka kuona uso wako, nataka kukaa kwenye uwepo wako, nataka kuwa na amani na utulivu, nataka kuona haki yako na furaha yako, nataka kuona kila kitu ninachokitaka kiletwe, kije kwa sababu ya kitu kimoja nilichokipata: uso wa Bwana, uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Nimesumbuka sana na maisha, nimesumbukia sana chakula, nimesumbukia sana mavazi, nimesumbukia vitu vya kunywa, nimesumbukia watu, nimesumbukia maisha. Leo sitaki kusumbukia maisha, leo sitaki kusumbukia chakula, leo sitaki kusumbukia dunia, leo sitaki kusumbuka na vitu vya duniani, leo sitaki kusumbukia pesa, leo sitaki kusumbukia mali. Leo nataka kuupata ufalme wako kwenye maisha yangu. Ita ufalme wa Mungu uje juu ya maisha yako. Uwepo wa Bwana ukutawale, uwepo wa Bwana ukuatamie, nguvu za Mungu zijae ndani yako, na uwepo wa Bwana ulete vitu vilivyoko mbali vije vikujie, watu waliokuacha, visivyokuwepo vipate kuwepo, maana ni Mungu anayesababisha yasiyokuwepo yapate kuwepo. Ita uwepo wa Bwana ukujie leo, utukufu juu ya utukufu, nguvu nguvu hadi nguvu, imani hadi imani. Uwezo wa Mungu kuatamie jioni ya leo. Utamuomba naye atazitimiliza nadhiri zako, naye atayasikia maombi yako, naye atakujibu haja za moyo wako jioni ya leo. Mfanye Mungu kuwa hazina yako, mfanye Mungu kuwa fedha ya thamani kwako, mfanye Mungu kuwa wa thamani kwenye maisha yako. Mungu ndio utajiri, Mungu ndio mali ya thamani, Mungu ndio mponyaji wa kwanza, Mungu ndio tiba ya matatizo yako. Ita, ita uso wa Bwana, ita, ita, ita uso wa Bwana uje juu yako, na utukufu wake watu wauone, watu wauone mkono wako kwenye maisha yako. Mapepo ya kuachie, magonjwa ya kuachie, yatakapoona uso wa Bwana ndani ya maisha yako. Shida na matatizo ziweke pembeni, mali unazomiliki weka pembeni, majumba na magari weka pembeni. Ita jina la Bwana, ita uwepo wa Bwana, ita uso wa Bwana, ufunike sura yako, ufunike maisha yako, ujae utukufu wa Mungu unaotisha maadui zako, hata maadui zako wapate kujipatanisha na wewe, waliokukimbia wakurudie, waliokuacha waje kwako. Utukufu wa Bwana ukawatamie sana, uso wa Bwana ukakae juu ya uso wako. Utalindwa na mkono wa adui zako, utalindwa dhidi ya mapepo, utalindwa dhidi ya mishale irukayo mchana na uwewe upigwao adhuhuri, utalindwa dhidi ya tauni ipigayo hema yako usiku wakati.
Leo utapigwa na tauni, wala uwele urukao mchana hautakupiga, wala mshale urukao mchana adhuhuri hautakupiga. Uwepo wa Bwana uwe juu yako, na utukufu wa Bwana ukuatamie, na uwepo wa Bwana uwe juu yako, watu wapate kuona mkono wake juu ya maisha yako. Jioni ya leo, wasiozaa wakapate kuzaa, matasa wakapate kubeba mimba, wakazae na kunyonyesha. Wale wagonjwa, baada ya utukufu wa Mungu kushuka ndani yao, magonjwa yakimbie, waachie. Amesema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote tutazidishiwa. Mwambie Bwana utukufu wake ukuatamie, na anyoshe mkono wake ulio juu sana, watu wapate kuona utukufu wako kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu, sema amen. Tukae.